Tungetamani mwanze pia kuchinja, lakini mwenyekiti, pamoja na maamuzi hayo, ikitokea mwingine anasema mimi nataka nikachinje huko, wala hakuna shida. Sasa mitambo iko tayari na inachinja, taratibu zote. Ni vyema tukawazoesha na hawa wazee ndani kuchinja kwa haraka. Ni vyema pia na wenyewe wanauchuna na zile taratibu zote, hata nyie muone ile hatua ya ng'ombe wako anaingia, anapimwa kwanza uzito wa awali, wanachuna, wanaondoa vitu vya ndani na upatikanaji wa vitu vya ndani ni jambo muhimu sana kwa sasa kuliko tukisema tu tunafunga mje hapa tukiwa hatujajipanga hayo. Ni vyema mwenyekiti ukaandaa baadhi ya ng'ombe wao wanakuja huku na Stahiki Meya na mkurugenzi mkaribia hilo, ili treni ile iende tukiwa tunafanya uchinjaji wa ng'ombe kidogo kidogo na mbuzi. Kwa hiyo mimi siwazuii mwenyekiti, ukiamua kuleta wateja wako wachache waje huku chini, ili tuwazoeshe watendaji hapa, tuzoeshe wale wote walioko humu ndani kusimamia mifugo hiyo. Tunaposema tunahama, tayari wana uzoefu, hiyo itasaidia sana kuliko tukija kurupusha siku moja stop wote huku, tutakuwa na kero ya ajabu. Bora tuende slowly slowly slowly. Nadhani hilo ni jambo muhimu. Kwa hiyo mwenyekiti wa umoja wetu, mstahiki mkurugenzi, hebu mkae tena kubaliana. Nimefurahi sana kusikia kwamba mnavyo vikao vya pamoja za mara kwa mara. Endeleeni kuwa na vikao hivyo ili tuweke utaratibu mzuri wa namna ya kuhama kutoka kule kuja huku, ikiwemo na hiyo hayo mapungufu yaliyobainishwa na nyie kwamba huku juu tuna mabucha yetu inaitwa vizimba.